TV imefika katika kijiji cha Muyenzi, lakini hii ni kata ya Rulenge, tarafa ya Rulenge. Nimekutana na mwanamama ambaye ataenda kujitambulisha ili uweze kumfahamu mtazamaji wetu moja kwa moja, yeye ni nani, anaendeshaje maisha yake.
Mimi ni mama mjane, nimefiwa mume wangu tangu mwaka 2003, kaniachia watoto wadogo wakaendelea kusoma, na saa hizi watoto wangu wote wameisha kuwa ni watu wazima.
Sawa sawa.
Mi kazi yangu nalima, watoto niliwatunza kwa kulima, sina kazi, asante, sina kazi yoyote.
Hongera sana. Mama, unaweza ukatupa historia kidogo ya namna ambavyo ulilea watoto wako toka mume wako afariki? Jamii yako ilikuwa inakuchukuliaje na watoto wako wamefikia wapi na ni kwa kiwango kipi wanakusaidia na vitu kama hivyo?
Mimi nilipofiwa mume nilifiwa mume mwaka 2003. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa form 2 sekondari ya Muyenzi, mwingine akawa darasa la saba shule ya msingi Rubanga, mwingine akawa darasa la kwanza shule ya msingi Rubanga, mwingine akawa hajaanza na shule.
Sawa sawa.
Baba yake alifariki, yeye ananyonya, akaacha kunyonya.
Sawa.
Wao watoto wote nilikuwa nahemea kama wengine wanavyohemea, watoto wanaenda shule na wahemelea chakula, nawatafutia kasabuni ka kufulia nguo, ka uniform, ka daftari, wote wakakua. Kwa sasa ni watu, asante.
Sawa, hongera sana.
Kwa sasa ni watu wazima, wameanza kujitegemea.
Sawa sawa. Lakini kipindi hicho chote jamii yako ilikuwa inakuchukuliaje ukizingatia wewe ulikuwa bado pia ni mdogo, kwa sababu tunapokuangalia sasa hivi ni mama ambaye kidogo ni wa makamu, lakini kipindi hicho mpaka watoto wako wamekuwa wamefikia hapa walipo, natumai ulikuwa bado ni mdogo. Jamii yako ilikuwa inakuchukuliaje?
Hii jamii yangu walikuwa wananiangalia tu navyolea watoto.
Hamna hata mmoja aliyekusaidia ba kwenye ndugu na nini?
Labda waliwasaidia kwa madaftari, ilipofika kipindi cha karo walikuwepo mmoja aliyekuwa na kazi, wengine walikuwa hawana kazi, alikuwa anawasaidia watoto kama daftari, kalamu.
Sawa sawa. Na unawashauri nini wanawake wenzako ambao wanaachwa wakiwa wajane lakini wanashindwa kuwa wavumilivu na kulea watoto wao wenyewe?
Mimi nawashauri ukikuwa mume akaza roho kulea watoto wako, watoto wako waendelee kupata elimu ili wakikua waje wakusaidie kwenye maisha yako.
Asante sana. Wewe ni faida zipi ambazo umezipata kupitia kulea watoto wako?
Ni faida nilizozipata kulea watoto, watoto nimelea wamekuwa, nyumba mume wangu aliyoniachia ilikuwa imezeeka sana, karibu kuniangukia, watoto wangu wakajenga nyumba, ndio mimi naishi.
Ndio unaheshimu. Kingine ambacho unajivunia kwa watoto wako ni kipi?
Labda wakipata kahela wakanitumia, nikahemea chakula na kanguo akaninunulia nikavaa, ndiyo matumaini yangu.
Hongera sana.